Mheshimiwa DC upo na viongozi wengine wapo, na kwa niaba yako na kwa niaba ya wenzako wote, tusifumbie macho katika wazazi ambao hawajaleta wanafunzi wao shuleni, wala msihangaike kutafuta kufanya vikao vya kumbembeleza mzazi kuleta mtoto shuleni. Kamateni wale watu wote, wekeni ndani. Wakiwa ndani ndio tutakapojua watoto wao watakuja au watoto hawatakuja. Hatuwezi tena tukakaa tukaraumu. Tunaraumu nani? Ni wajibu wa mzazi kuhakikisha mtoto anaenda shule. Sasa shule inaboreshwa, lakini wazazi hawaleti watoto shule, na tusikubaliane na hilo. Hiyo operation ianze haraka iwezekanavyo. OCD upo?
Nipo afande.
Na kila kata ina polisi kata, au sio?
Ndio afande.
Wale polisi kata wafanye kazi ya kukamata wazazi wote. Wazazi watafutwe popote walipo.
Jana nilifanya ziara kwenye shule tano za hapa mjini. Nilikwenda shule ya sekondari Mbinga hapa mjini, Mbinga Day. Mpaka jana kwa Mbinga Day walikuwa wanatakiwa waripoti wanafunzi 369, wameripoti wanafunzi 79. Lakini Makita sekondari walitakiwa waripoti wanafunzi 285, tumekuta wanafunzi 69. Lakini Ruhuwiko ambao hapa tulipo kwa jana walitakiwa wawe wanafunzi 346, tumekuta wanafunzi 65.
Lakini taarifa ya wilaya sio nzuri sana, hasa kwenye mahudhurio ya watoto wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, maafisa tarafa wote ambao Mheshimiwa DC wako chini yenu, mpaka Jumatatu kama kuna mwanafunzi ambaye hajaripoti, acha kuhangaika na mwanafunzi, kamata wazazi, sukuma ndani, tutakwenda kuchambuliana huko huko. Wala usipoteze muda wako wa kwenda kufanya vikao na mzazi wa aina yoyote. Yaani hicho kikao na wazazi, kamata wazazi, weka ndani, mtakuwa mnachambuliana mkiwa selo kule ndani. Serikali inatoa pesa. Mwaka jana tumepewa pesa za Uviko zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mwaka huu Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 3 na milioni 120 kwa ajili ya kujenga vyumba 156 vya wanafunzi wa sekondari. Na sasa hivi tunajiandaa tena na ujenzi na ukarabati mkubwa shule za msingi. Mheshimiwa Rais anatoa pesa, halafu sisi tukija watoto hawaji shule, halafu tunaishia kusema hapana. Muda wa maneno umeisha, uliobaki sasa ni muda wa vitendo.
Kwamba watoto wengi wamekaa majumbani, lakini sasa mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbinga nimelipokea hili kwa msisitizo mkubwa. Tunakwenda kufanya operation maalum pamoja na madiwani wangu wote wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga kuhakikisha kwamba yale maelekezo ambayo mkuu wa mkoa ameyatoa tunakwenda kuyafanyia kazi.